Mambo vipi mzee wangu?
Safi.
Kaa.
Kama kawa.
Chini umekutana na kitu gani mzee?
Chini kule mambo ni yote ni simple, ila kitu ambacho kinahitajika sana ni confidence. Yaani bila kujiamini kule ni ngumu. Maana pale maswali yanayokuuliza sio maswali magumu, lakini yanapima uelewa wako.
Wewe umechukuliaje fursa kama hii hapa Glow Galaxy ambao wameleta mkoani Mbeya?
Fursa hii ni nzuri, manake hii ni ukianza kuangalia ni brand kubwa. Manake ukitoboa hapa kuna nini? Kuna ile high opportunity ya kutoboa mbele, manake hiyo hapa wanaweza kudhamini watu wakubwa.
Maana hiyo kwako unaiona njia ya kutoboa kwenye usaili huu?
Ndio. Ni njia ya kutoboa, manake hapa hiyo fashion show itakuwepo hiyo tarehe 20, manake pale watakuwepo ni watu wakubwa. Wamefika pale wamewekeza pale nani zao, wanaweza wakakuchagua kwa mambo yao.
Nini kilikufanya wewe uwe na wito, yani kwamba mwamko wa kuja kushiriki?
Tu ni ninanilia tu, yani kitu unachokipenda, si unaelewa? Kitu unachokipenda lazima ukipambanie. Ni yeah.
Big time. Pamoja sana. Bana, huyo ni mshiriki ambaye leo pia amejitokeza kuwania nafasi yake, anasema kwamba anaamini kwa kile kitu ambacho anakifanya. Kumbuka pia leo ni usaili, tunashuhudia models mbalimbali kutoka mkoa wa Mbeya wamejitokeza kwa ajili ya kuelekea na kuanza safari yao kushuhudia usiku mzuri kabisa wa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024 hapa hapa GR City Comfort Hotel. Bana, mbele yako nipo na mwanadada Joyce ambaye naye pia ametokea katika siku ya usaili hapa. Mambo vipi? Uko vizuri?
Niko fresh.
Ndani wanasema kwamba majaji wamekaza kweli.
Hawajakaza ila nahisi wanafanya fair. Yeah.
Jaji gani ambaye kwako ukimtazama tunahisi da pale sichomoke?
Wote naona hapo sawa. Kwa hiyo sijajua sasa itakuwaje. Ila nimejipanga kwa vyovyote vile kitakachotokea.
Ndani umekutana na
Humo ndani kwanza unafaa na nyimbo ninayoipenda ndio iliyopigwa pale, kwa hiyo nimeenjoy.
Kwa maana hiyo unahisi unatoboa kabisa.
Najiamini ya. Modo, sifa ya modo lazima ujiamini, kwa hiyo najiamini na nitatoboa. Yeah.
Neno kwa wakina dada ambao wapo na talent ya modo lakini wanajiogopa kutokeza katika matukio kama haya.
Kwanza kabisa mimi nawapa pole sana, maana hii ni fursa, unajua. Hiyo siku itakuwa ni tukio kubwa sana kutokea hapa Mbeya. Kwa hiyo ambao hawajaja afu wana vipaji niwape pole sana, maana kwanza wanaenda kutengeneza connection kubwa sana. Kwanza mimi na imani nitapita, na nikipita nitaenda kufanya wonders. Najua nitaenda kupata connection za kutosha.
Big time.
Yeah.
Shukran. Bana, unaambiwa kabisa kwamba siku ya leo inaenda kutengeneza connection mbalimbali. Kama ambavyo nimekwambia, tunashuhudia leo ni siku ya usaili, models mbalimbali kutoka mkoa wa Mbeya wameweza kujitokeza. Itakumbukwa pia Glow Galaxy wameandaa tukio hili kubwa kabisa kwa mara ya kwanza mkoa wa Mbeya linakwenda kufanyika. Yes bana, miongoni pia mwa watu ambao wamejitokeza pia kuweza kushiriki katika usaili ni Janet. Janet, mambo kabisa? Ushaishiriki tukio lolote la modo au miss?
Ndio, nishashiriki.
Mwaka gani huo?
2022, 2023.
Huko ndani ukutana na kitu gani bana?
Huko ndani kunaogopesha, lakini Mwenyezi Mungu ni mwema.
Kipi kimekutisha?
Hakuna ambacho kimenitisha, ila ni uoga mdogo mdogo tu.
Unajua unaposema uoga kuna kitu ambacho kimekuogopesha. Wewe nini ambacho kimekupa hiyo hofu?
Holi ni kubwa kuliko watu. Sana sana watu huwa wananipa confidence sana nikiwaona.
Yes bana, hii ni kuelekea siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024 hapa GR City Hotel, siku ya usaili wa models mbalimbali kutoka mkoa wa Mbeya, ambapo Glow Galaxy wameandaa usiku mzuri kabisa. Tunaona Bwana Bruno, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Ndani mkutana na nini mzee wangu?
Ni maswali kadhaa na runway za hapa na pale. Yeah.
Kwanza nini ambacho kimekufanya wewe uweze pia kuja kushiriki hapa?
Yeah, kwa kuzungumzia maisha yangu nazungumzia modeling, that it is bro.
Ni swali gani ambalo kwako lilikupa changamoto kidogo?
Kwa nini nimechagua kuwa mwanamitindo ndio swali lilonipa changamoto.
Unahisi kwa nini?
Mimi nahisi kwa sababu kama nilivyokuambia modeling ni maisha yangu. Kwa hata nikuuliza swali kwa nini nimekuwa mwanamitindo, pia jibu itakuwa pale pale, modeling ni maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida mimi kukifanya.
Unahisi kwenye hii stage unavuka mzee?
Siwezi nikasema napita kwa sababu Mimi sio mpangaji na sielewi chochote, ila kikubwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Ikitokea umepita unatuahidi nini sasa?
Ikitokea nimepita, nahisi unaelewa. Itaenda nyumbani. Yeah.
Time.
Sure.
Shukrani. Bana, red carpet nzuri kabisa tukishuhudia usaili wa models mbalimbali kutoka mkoa wa Mbeya. Kama ambavyo nimekujuza, hii ni kuelekea tarehe 20 mwezi wa 4 2024, mbivu na mbichi kwenda kufahamika. Mambo vipi mzee?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Brown kama brown.
Ndio mie.
Majaji nasikia humo ndani bwana hali tete.
Hapana, wako fresh tu, alafu wameuliza maswali ambayo yanatakiwa kuulizwa kwa mamodels, kwa hiyo nimeona wanafanya kazi yao ambayo wanatakiwa waifanye, kwa hiyo there is no kusema kwamba kuna upendeleo au nini, hapana. They are doing their work, wanafanya kazi yao.
Ni swali gani ambalo limekupa changamoto sana baada ya kuulizwa?
Swali lililonipa changamoto sijui niseme swali gani, ila naona ni maswali ambayo naokutana nao kila siku, kwa hiyo sijaona kwamba kuna swali ambalo litakuwa gumu sana. Kwa hiyo mimi naona all in all maswali yote yalikuwa vyema tu.
Bana, hebu zungumza na mashabiki zako pale, tupe
All my fans, all the people ambao mnaonifuatilia kama mimi kama mwanamitindo Brown, cha kwanza napenda kusema asante kwamba mnanifuatilia vile vile, alafu cha pili napenda kuwaomba jamani, ndani ya tarehe 20 nitakuwa katika ile shindano la gala ambao nitakuwepo na nitakuwa nafanya wonders, na alafu nitaonyesha kile kitu ambacho ninacho ambacho kinachowafanya kila siku mniweze kunifuatilia, na nina imani kwamba nitafanya kitu kizuri zaidi.
Big time.
Yeah.
Oh yeah.
Kwanza ni watu wa kawaida. Ni watu wa kawaida kabisa. Sema tu ni kipengele tu walichopewa pale kwamba inabidi wajaji watu. Ila ni watu wa kawaida kabisa. Vitu ambavyo nimekutana navyo ni vingi, maswali hapa na pale. Nimewajibu kama inavyohitajika. Yeah.
Swali gani ambalo walikuuliza huko ndani?
Swali moja wapo alioniuliza ni kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukaifanyia jamii endapo utashinda, unaweza ukaifanyia jamii.
Piga swali.
Nikawajibu, nikamwambia kitu ambacho naweza nikaifanyia jamii. Kitu cha kwanza kabisa bwana, lazima uiaminishe jamii kwamba swala la mitindo sio swala la uhuni kama wanavyochukulia watu wengine. Maana ukianza kufuatilia watoto wengi wa kike, ukimwambia kuna swala la mitindo, mwisho wa siku anakuambia mimi labda nyumbani ipo hivi na hivi, labda wananibania. Nini shida? Anakuambia mitindo ni uhuni. Lakini ndio hicho kitu cha kwanza, lazima uaminishe watu kwamba wana mitindo sio uhuni. Lazima wachukue watu wengine ambao wapo nyuma yako uwaaminishe zaidi. Yeah.
Fursa kama hii hapa ambayo imekuja kwa mara ya kwanza kwa Mbeya, Gold Galaxy wameleta kwa wanamitindo wote, umeichukulia vipi?
Ya poa. Maana angalia kwa mkoa wetu wa Mbeya tulikuwa nyuma sana kwenye masuala ya mitindo. Watu wachache kama hapa wakijitokeza hata wengine hata 7 au 10, vitu vivyo vinafanyika mara kwa mara, inakuwa ni jambo poa sana.
Shukrani mzee.
Fresh bro.
Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Good day.
Safi kabisa.
Unakuita nani mzee?
Naitwa Dennis.
Dennis. Unaichukuliaje fursa ambayo Gold Galaxy wameletea wanamitindo wote mkoa wa Mbeya?
Kwangu mimi na kwanza namshukuru Mungu na kwa uhai, lakini pia nipende kuwashukuru Gold Galaxy ambao wamekuja kuona vipaji vyetu ambao vipo Mbeya sasa kwenye swala la modeling. Mimi naichukulia kama fursa ambayo itanifanya mimi kutengeneza more exposure baada ya kutoka hapa, lakini pia kujifunza vitu vigeni kutoka kulingana na washiriki wenzangu ambao tupo nao kwenye mashindano siku ya leo.
Unatoa wito gani kwa wale ambao wameliona tangazo lakini kama hawajalizingatia hivi?
Siku zote tunasema kwamba yani fursa haikufuati, ila fursa sometimes inabidi uifuate wewe. Imekuja imetufuata, lakini wewe unabidi uoneshe nia pia ya kuifuata. Kwa wale ambao wameona tangazo wamelipuuzia, mimi nafikiri wasubiri kuona vitu vizuri tu ambavyo vimeandaliwa na Gold Galaxy.
Matamanio yako ni yapi kupitia career yako ambayo unaifanya sasa hivi?
Matamanio yangu mimi ni kufika mbali na naichukulia hii kwa upande mwingine kama sehemu ya biashara au opportunity ya mimi kufanya fashion katika stage kubwa. Yani nitengenezee asasa ni more exposure ili mimi niweze kujulikana na nifanye kazi mbalimbali kupitia swala la mitindo.
Pamoja sana mzee.
Asante sana, shukrani.
Bana, mbele yako pia nipo na mshiriki ambaye amejitokeza kuwania kuelekea tarehe 20. Dorin, mambo vipi?
Poa mzee.
Uko safi?
Yeah.
Wewe uko ndani mkutana na nini? Mbona low ipo juu juu sana?
Leo
Iko juu juu kwa sababu unajua ni mchujo eh. Kwa hiyo lazima mtu tapita vipi, ila naamini nitapita kwa sababu naweza.
Okay, jaji.
Hamna jaji alionipa changamoto.
Maswali.
Yapo vizuri na nimeyajibu.
Nasikia wanasema Sami anakaza sana, Sami Modo huko ndani.
Kwa wengine labda, kwa mimi hajanikazia.
Wewe umeuliza swali gani huko ndani?
Na swali ni vitu gani ambavyo moda anatakiwa awe navyo? Ya, kama hivyo.
Kwenye fashion unamtazama nani kama kioo chako?
Kioo changu kwa waliopita, Ali Makopwe.
Mama Kupe.
Ali Makopwe.
Okay. Nini kinakuvutia kwake?
Ni mwanadada ambaye kwanza ana confidence, anajiamini, afu pia amefocus kwenye kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Amefocus kiasi kwamba mpaka ameenda kushindana mashiriki ya Miss World. Ni mdada ambaye ni jasiri for sure.
Nje ya hichi ambacho unaenda kukifanya sasa hivi, ushaishiriki vitu vingine tofauti na ya leo hii?
Yeah.
Kitu gani hicho?
Kutangaza mabasi ya kampuni ya.
Asante, kampuni hatuzitaki. Okay, nje ya fashion ambayo tunaenda kuishuhudia siku za hivi karibuni, ushaishuhudia au ushaishiriki matukio mengine ya fashion?
Hapana, sijawahi.
Hii ni kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Unajisikiaje kwa mara ya kwanza fursa hii kama imekuja mkoa wa Mbeya na unashiriki kwa mara ya kwanza?
Najisikia vizuri kupata opportunity kama hii kwa sababu itanifikisha sehemu, kwa sababu modeling ni kitu ambacho nakipenda na ni hobby yangu. Yeah, so
Wanasema kwamba ukiona mwanao anashiriki katika mitindo basi da, huyu mtoto kashindikana sana. Wewe unaichukuliaje?
Of course hata mimi wazazi wangu kuhusiana na swala la modeling sidhani kama watakubali kwa sababu hawajui. Sasa hata kama ikitokea mzazi hahitaji mimi nifanye modeling, mimi siwezi kumsikiliza mzazi kwa sababu yeye ana maisha yake tayari, mimi nina maisha yangu. Lakini kinachotakiwa ni kuwa na mipaka tu. Hivyo basi.
Wewe kwa wazazi hawataki kabisa.
Sio kama hawataki, ila sidhani kama watakubali.
Sasa mbona hii taarifa inatuhuzunisha sana?
Kwangu mimi hainihuzunishi kwa sababu nishasema wale wana maisha yao, mimi pia nina maisha yangu. Kwa hiyo hata kama wakikataa, mimi lazima nitafocus kwenye kitu ambacho mimi nakipenda.
Mtoto mwenye hekima umsikiliza babaye. Wewe kwa maana hiyo unakiuka maagizo ya wazazi?
Hapana, sio kama nakiuka maagizo ya wazazi. Hapana. Ndio maana nimesema lazima kuwa na mipaka. Sikifanya kitu kibaya, nafanya kitu kizuri.
Hebu zungumza na wanawake ambao wako na moyo wa kushiriki event za fashion, wako na talent lakini woga sana, wanaogopa.
Kwa wale ambao wanawake wana hiyo talent ya modeling lakini kushiriki ndio hivyo. Unajua kila mtu ana confidence, lakini ni the way ambavyo mtu anaitumia confidence yake. So kama unahisi una kipaji cha modeling, mimi ninavyokushauri ushiriki katika michuano mbalimbali. Kama hii hapa wameikosa, basi hata hiyo tarehe 20 waje hata kuangalia, watapata kitu chochote.
Shukrani bana.
Asante.
Tukutakie kila heri.
Asante.
Nafurahi jambo kama ile hapa kuanzishwa Mbeya kwa sababu ni issue chache sana ambazo zinazohusu na modeling zinaanzishwa Mbeya. Kwa hiyo kitu kama hichi hapa kuja Mbeya, then it's a very good thing. Yeah, tarehe 20 mwezi wa 4 ndio hii event yetu ya Go Galaxy ambayo itafanyika hapa hapa GR Comfort, ambapo ni issue ambayo inahusu na mambo ya modeling, mambo ya mitindo. Kwa hiyo watu wote karibuni, tiketi zipo. Kwa ambao wanauza tiketi mtawasiliana nao, then mtapata kwa 30,000 na VIP 50,000.
Shukrani.
Asante.
Moja.